Ya, kiukweli itakuwa ni mechi ya ushindani na ni mechi ngumu kama nilivyosema kabisa. Singida ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina benchi nzuri, ni timu ambayo inatupaga shida sana tunapokutana nao sisi kwa jinsi ambavyo aina ya mpira ambao wanaocheza. Sisi kama Simba tunalifahamu hilo na tunajua ubora wa Singida na ugumu waliokuwa nao, lakini tumejipanga pamoja na ubora wao na uzuri wao na kila walichokuwa nacho kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Tumeona ubora wa Singida Fountain Gate pale wanapokuwa katika eneo la ushambuliaji. Pia wana wachezaji ambao wana quality nzuri sana katika kutumia nafasi wanazozitengeneza. Pia tukirejea katika safu ya ulinzi wa Simba,
Mimi najua tunalifahamu hilo kwamba ni kweli michezo minne timu haijapata alama tatu na imepata alama moja tu kati ya michezo minne, lakini kubwa mimi nasema tumekaa katika kiwanja cha mazoezi, tumerekebisha mapungufu ambayo tumeyaona. Mimi nadhani tutaanzia pale ambapo mwenzangu aliishia. Kwa hiyo mimi naamini dakika 90 tuta uwezo wa kupata matokeo. Mimi naamini Simba ni moja ya timu nzuri na tunaiheshimu, lakini yote kwa yote dakika 90 itatoa mshindi.
Tumeona mwalimu, katika michezo yako mmekuwa mkiconcede magoli.
Unajua kutoka kwangu pale na kuwafahamu wachezaji wa Simba sio kigezo, kwa sababu ni mpira unabadilika. Unaweza kuwa unawafahamu lakini pia wakaja wakakufunga. Nafikiri kikubwa ni mimi na timu yangu kuwa na tahadhari kwa sababu ya Simba ni timu nzuri, na kikubwa ni kwamba mwalimu ameshatuonyesha kitu ambacho tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kufuata maelekezo ya mwalimu.
Labda neno na kwa mashabiki wa Singida Fountain Gate na uongozi kuelekea mchezo wa kesho.
Kikubwa kwa mashabiki wa Singida, naomba wasife moyo kwa sababu bado mapambano yanaendelea na mechi ziko nyingi, waendelee kutupa sapoti.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.